Halo halo, popote ulipo, karibu sana kwenye Zulia Jekundu maalum kabisa kutoka hapa VOA. Jina langu Harrison Kamau. Mwezi huu unaadhimisha mwaka mmoja tangu vuguvugu la Time's Up lianzishwe huko Hollywood na wanawake wakilalamikia manyanyaso ya kingono. Lile la Me Too pia lilianza mwishoni mwa mwaka wa 2017 na kuanza kushika makali mwanzoni mwa mwaka huu. Vuguvugu lingine lililotia fora ni lile la March for Our Lives dhidi ya umiliki wa bunduki lililofanyika hapa Washington DC na kuhudhuriwa na zaidi ya watu 500,000 wakiwemo Kanye West na vile vile Kardashian. Je, umeshawahi kufikiria kwamba wale wanaotumia muda mwingi kwenye michezo ya video wamepotea au hawana maono? Huenda kwamba umekosea, kwa kuwa vyuo vingi vikuu hapa Marekani vimeanza mtindo wa kutoa ufadhili wa masomo kwa wanafunzi ambao wanafanya vyema kwenye michezo hiyo inayotazamwa kupitia Xbox na vile vile PlayStation.
Geiso O'Connell mwenye umri wa miaka 20 ni mwanafunzi wa teknolojia ya kompyuta pamoja na maarifa ya kubuni kwenye chuo kikuu cha Harrisburg. Baada ya kuhudhuria darasa, yeye hupenda kucheza michezo ya video. Hata hivyo, hachezi kwa kusukuma muda tu, ila ni mmoja wa timu ya kimtandao chuoni humo.
From a very young age, I've always been very competitive.
Tangu nilipokuwa mdogo nilipenda masuala yenye ushindani, lakini haikuwa rahisi kushiriki kwenye spoti kutokana na gharama. Nilikuwa nacheza hoki na sikuweza kamwe kucheza mchezo mwingine kwa kuwa iligharimu wazazi wangu pamoja na kuchukua muda wangu mwingi. Mwishowe nilijitosa kwenye michezo ya kompyuta na kila siku najitahidi kuwa bora zaidi.
Vyuo vingi hutoa ufadhili kwa michezo maarufu kama vile soka, basketball, lakini pia kuna spoti mpya ya cyber sports ambayo inapata umaarufu kwa haraka. Timu ya chuo cha Harrisburg ina wachezaji 16 na kama kila timu nyingine wanao kocha, meneja pamoja na mpangilio mkali. Timu ya chuo kikuu ilibuniwa mwaka uliopita, lakini muhula huu timu hiyo itafanya michuano ya kwanza ya ubingwa. Mwezi uliopita chuo hicho kiliandaa hafla ya kutoa mafunzo ya wiki moja kwa wanafunzi wa shule za upili kama Justin Bahata mwenye umri wa miaka 15.
So then coming here, esports, that's really what I wanted to do.
Mimi huwa sichezi video game ili nifurahie tu, bali mimi hucheza ili kujipatia ushindi.
Lakini sawa na wanafunzi wengi kwenye vyuo vikuu, Grayson anakabiliwa na maamuzi magumu ya kufanya ya iwapo aendelee na masomo ya usayansi au taaluma ya uchezaji wa michezo ya kompyuta.
My parents were very supportive of that, and when they started seeing that this
Wazazi wangu waliniunga mkono kabisa, hasa walipoanza kuona kuwa chuo kiliwatambua watu wenye talanta kwa michezo fulani.
Ni nani walioleta tofauti na kutoa mwelekeo ambao haukutarajiwa katika mwaka uliopita? Watumbuizaji, wanasiasa, wanasayansi na teknolojia ambayo wamefanya mambo ya kipekee katika mwaka unaomalizika. Na mwelekezi wa Black Panther Ryan Coogler ni miongoni mwa walio kwenye orodha hiyo, na ninajua tayari unafikiria ni kwa nini. Kwa upande mwingine, kuna watoto wengi waliozaliwa na macelebrity mwaka wa 2018. Jamii ya Kardashian ilikaribisha jumla ya watoto watatu ambao ni Stormi, True na Chicago. Kisha wakafuatwa na Chrissy Teigen na mume wake John Legend ambao wamesherehekea kuzaliwa kwa mtoto wao wa pili Miles. Kate Middleton na Prince Williams walikaribisha mwana wao watatu Prince Louis. Sasa tunatazamia mtoto wa Prince Harry na Markle ambaye anatazamiwa kuja baadaye mwaka huu. Vibozo vya kisiasa vimekuweko tangu mwanzo hapa Marekani na haviwezi kabisa kutenganishwa na siasa zenye utata kila siku. Hata hivyo, licha ya kuwa na utata, zinalindwa na katiba ya Amerika ambayo inalinda haki ya kujieleza.
Matt Walker huchora vibonzo kujipatia riziki. Yeye ni mchora vibonzo vya gazeti la Politico lililoko nje kidogo ya mji huu wa Washington.
We're a strange mix of things in that we are.
Tunavyo vitu vingi ambavyo tunazungumzia kwa kina, ingawa hatufanyi hivyo kwa kumaanisha sana. Hata hivyo, tunatoa maoni yetu kupitia vibonzo vya kipuuzi.
Mchoraji huyu ambaye ni mshindi wa tuzo za Pulitzer anasema kuwa uzuri wa vibonzo vya kisiasa ni kuwa vinaeneza ujumbe kwa haraka kwelikweli.
It has to hit you in the face kind of hard and fast.
Naweza kuchora picha na kisha niweke maneno machache na ukaweza kusoma kwa sekunde 4 na ukaelewa. Inakuchapa usoni kwa haraka na unaielewa pindi inapokugonga.
Kwenye kibonzo hiki kwa mfano, mchoraji Norman Rockwell kutoka Marekani anaonyesha sehemu ya utamaduni wa Kimarekani. Mchora vibonzo huyo anasema kadri miaka inavyozidi kwenda, yeye pia ameendelea kuboreka.
Cartoons can be color.
Nilianza kuchora vibonzo miaka 40 iliyopita.
Kibonzo cha tahariri kilikuwa cha rangi nyeusi na nyeupe. Siku hizi vibonzo ni vya rangi na pia kutumia teknolojia vinaweza kutumika kwenye filamu na vitabu vya kisiasa.
Kama mchoro huu wa mshindi wa Pulitzer na ambaye ni mwandishi habari Jake Halpern akishirikiana na Michael Sloan ulioko kwenye maabara ya kumbukumbu ya Newseum hapo Washington, unaonyesha safari ya familia mbili kutoka Syria kuingia Marekani ambapo zinaishi kama wakimbizi mwaka 2016. Patty Roll ni naibu mkuu kwenye maabara hiyo.
Since the beginning of this country, editorial cartoons have been.
Kuanzia taifa hili lilipobuniwa, vibonzo vya uhariri vimezua mijadala mikali kuanzia Ben Franklin, Live Free or Die, pamoja na ile sehemu ya nyoka aliyeleta koloni 13 pamoja. Imekuwa sehemu ya taifa hili na njia ya kutoa mawazo ni mjadala kwa njia huru.
Lakini uhuru wa kujieleza wakati mwingine huja na gharama. Mwaka 2015 magaidi walivamia ofisi za gazeti la vichekesho la Charlie Hebdo la Ufaransa baada ya kuchapisha picha za vibonzo vya Mtume Muhammad. Watu 12 waliuawa kwenye shambulizi hilo, akiwemo mchoraji vibonzo mashuhuri.
And within their culture, they're certainly entitled to be offended, but they're not entitled to decide that they're going to go to Paris.
Inaeleweka kuwa mtu ana haki ya kukasirika, lakini hana haki ya kuamua kwenda Paris na kuua watu waliochora vibonzo. Wachora vibonzo wengi wamelazimika kuhama nchini mwao kutokana na kuwa walikuwa wajasiri dhidi ya utawala au wanasiasa. Nafikiri kibonzo kizuri cha kisiasa ni kile ambacho watu wanatazama kwa ucheshi pamoja na ujumbe ulioko ambao hautawakasirisha ila kuacha wakiwaza.
Waka anatumaini kuwa katika nyakati hizi zenye misukosuko watu wataweza kufurahia vibonzo na kuvielewa.
Na sasa tuangalie baadhi ya miziki iliyotia fora sana mwaka uliopita kulingana na orodha ya Billboard. Drake alipeleka nyumbani nafasi ya kwanza In My Feelings, na hatujashangazwa na suala hilo kwa kuwa bado tunaendelea kuimba anapoimba wimbo huo.
Do you love me? Are you riding? Say you never ever leave from beside me. 'Cause I want you and I need you and I'm down for you always.
Wengine ni kina Cardi B ambao hawakusahaulika kwenye orodha hiyo.
KB, do you love me?
I'm doing something, same spot we always at. I want to see you there. That's all I'm playing.
Now, I know the whole neighborhood heard me, so you had to have heard me too.
Nah. I was looking for my contact lens.
Excuse me.
Nah, I can't see out of one eye. That's why I'm going, though.
Good night, sir.
Huh? I'm blind as a bat.
I'm looking at you.
Nah, yes, ma'am. I'm looking at you, too, out of one eye, though. You look great still.
Why don't you go to your mama's house and make all that racket?
Trap, trap, money, Benny. This shit got me in my feelings. Gotta be real with it. Yeah. Kiki, do you love me? Are you riding? Say you never ever leave from beside me. 'Cause I want you and I need you and I'm down for you always. KB, do you love me? Are you riding? Say you never ever leave from beside me. 'Cause I want you and I need you and I'm down for you always. Look, the new me is really still the real me. I swear you gotta feel me before they try and kill me. They gotta make some choices. They running out of options. 'Cause I've been going off and they don't know when to stop. And when you get to top and I see that you've been learning. And when I take you shopping, you spend it like you earned it. And when you popped off on your ex, he deserved it. I thought you would've won from the jump that confirmed it. Trap money, Benny. Ay. I buy you champagne, but you love some Henny. From the block like you Jenny. Ay. I know you special, girl, 'cause I know too many. Risha, do you love me? Are you riding? Say you never ever leave from beside me. 'Cause I want you and I need you and I'm down for you always. JT, do you love me? Are you riding? Say you never ever leave from beside me. 'Cause I want you and I need you and I'm down for you always.
Two bad bitches and we kissing in a rave, kissing, kissing in a rave, kissing in a rave. I need that black card in the code to the safe, code to the safe, code to the safe, safe.
I show 'em how to network. Fuck that Netflix and chill. What's your net worth?
'Cause I want you and I need you and I'm down for you always. And I'm down for you always. And I'm down for you, down, down for you, down, down, down for you always. Kiki, do you love me? Are you riding? Say you never ever leave from beside me. 'Cause I want you and I need you and I'm down for you always. KB, do you love me? Are you riding? Say you never ever leave from beside me. 'Cause I want you and I
Skate and smoke and rap. Now let me see you.
Natumai kwamba tutakubaliana kwamba mwaka uliopita ulikuwa ni wenye show kubwa sana za wasanii na zilizoleta faida kubwa zaidi, zikiongozwa na ile tour yake Ed Sheeran iliyoleta zaidi ya dola milioni 400. Ile ya Taylor Swift ya Reputation ikifuatia kwa zaidi ya dola milioni 300 kutokana na concert 48, na kisha Beyonce na Jay-Z wakipata dola milioni 253. Sijui kama mwaka wa 2019 utashuhudia tour za aina hiyo.
When she fell, she fell apart. Without your past, you could never have arrived here.
Are you ready for it?
So you guys, I want to talk to you about something.
In the middle of the night, in my dreams, you should see the things we do.
Welcome to the Reputation Stadium Tour.
Are you ready for it?
Staili ya dansi ambayo imekuwepo kwa zaidi ya miaka 100 inaendelea kupata umaarufu hapa Marekani. Staili ya kugongesha viatu kama anavyotueleza Shelly Shedler akiwa California.
Wasichana wanaruka kwenye jukwaa kwenye ukumbi wa jamii mjini Albany, California, wakati viatu vyao vikigonga sakafu kwa sauti ambayo ilitoa jina la densi hiyo ya tap.
Tap dance is a kind of dance.
Dansi ya tap ni ya kipekee kutokana na sauti ya viatu.
It makes it a bit louder than ballet.
Ina sauti ya juu kidogo kuliko ile ya ballet.
Ingawa wasichana hawa wanafurahia densi hii, sio wengi wanakusudia kuifanya kwa muda mrefu.
I think I might.
Nafikiri sitaendelea kucheza dansi ya aina hii katika miaka ijayo. Sina uhakika hata hivyo.
Hata hivyo, mambo ni tofauti kwa Chance Tom mwenye umri wa miaka 13 ambaye alianza mafunzo ya densi ya tap muongo mmoja uliopita. Anasema kuwa ataendelea kufanya hivyo katika miaka ya baadaye licha ya taaluma nyingine atakayoichagua.
If I do something like music, then I'll definitely use it to influence.
Iwapo nitafanya muziki, basi nitatumia densi hii kueleza muziki wangu. Iwapo nitasomea muziki, basi huenda densi hii ndio nitakayoisomea.
Wacheza dansi hao wamekuwa wakicheza tap dance kwa miaka mingi.
2 days away from 90.
Ni siku mbili tu kabla yangu mimi kufikisha miaka 90. Hii ni namna moja ya mazoezi na ninapenda rhythm yake pamoja na mziki ulivyo.
All my worries fade away.
Mawazo yangu hutulia kabisa kila ninapocheza dansi hii.
Joan Yangat anasema kuwa tap dance ndicho kitu kizuri zaidi kilichowahi kumfanyikia maishani mwake.
And I've done all kinds of dance. I've done ballet and modern. I taught modern dance.
Nimefanya kila aina ya densi, nimejifunza ballet na dansi nyingine. Nilijifunza dansi hizo kwa karibu miaka 20. Lakini napenda tap kuliko zote. Inaweka mawazo yangu yakiwa makini kila unapogonga viatu chini.
Yangat anasema kila mmoja anafaa kujifunza kucheza dansi na ikiwezekana ukiwa ungali mchanga.
I have a brand new baby.
Nina mtoto mdogo aliyezaliwa kwenye familia yangu mwenye umri wa miaka 3 na siwezi kungojea kumgongeshea viatu atakapokuwa mkubwa kidogo.
Anatumai kuwa mjukuu wake huyu hivi karibuni atakuwa kwenye darasa lake la kwanza la dansi ya tap.
Asante sana kwa kutazama Zulia Jekundu kutoka Washington DC. Natumai kwamba mwaka mpya wa 2019 utaleta mafanikio na furaha kwa maisha yako. Jina langu Harrison Kamau.
Kimamba on the beats.
Oh baby, mwenzako mimi nawashwa pabaya, kiuchokozi ukinigusa gusa mie haya, watu mtoko mihogo bichi koko, oh, oh, nidekeze kitoto kachumbari kwa kiwiko.